Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi Junior. Kaka, uko poa?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwema?
Niko poa.
Wanasemaje huko ulipotoka?
Kwetu sisi kuko salama, Mungu anasaidia na nimefika hapa Magomeni. Magomeni Kagera, ambaye tumekutana hapa kuja kufanya jambo kwa mwanangu hapa Mnyasa Media, na nyinyi Galaxi Media mmekutana hapa kufanya jambo.
Bana, muda sio mrefu, masaa machache nyuma, Simba Sports Club walikuwa na jambo lao, na katika ambacho kimetokea ni udhamini wa Betway kwa wekewa Tanzania shilingi bilioni 20 kwa muda wa miaka mitatu. Kwanza hili mmelipokea nyinyi kama wanachama kuelekea msimu mpya wa 2025-26?
Hii kwanza tujipongeze kwa wana Simba, mashabiki, wanachama na wadau wote ambao wanapenda mpira hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maana wanafuatilia mpira sio wa Tanzania tu, kuna wengine sio wa Tanzania lakini wanapenda soka la Tanzania jinsi linavyokuwa kwa kasi kupitia Simba Sports kuonyesha njia katika soka la Tanzania. Na ndio maana hao wote wadhamini wenye gharama kubwa wote wanakuja Simba Sports, hawaendi sehemu nyingine kwa sababu wanajua hii ni timu imezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira na inaonekana mashabiki wake pia wanapenda mpira. Unajua mpira ni biashara, eh? Wewe huwezi kuweka bilioni 20 kwa miaka mitatu, mgawanyo wake ni hapo zaidi ya bilioni 6 kwa point kila mwaka. Sio hela ndogo. Jiulize wao wanapata nini wanapokuja kuweka hiyo hela kila mwaka ndani ya Simba ndani ya hiyo misimu mitatu. Maana kuna faida wanaipata hapo ndani yake. Wanaipata wapi? Hiyo faida wanaipata kupitia mashabiki, wanachama na wadau wote wa soka ambao wanafuatilia huo mchezo wa kubeti. Maana hii ni Betway. Tumetoka kwenye MBet lakini tumeenda kwenye Betway. Maana yote ni kampuni zile zile za kubeti. Tumetoka kwa Shabani tumeingia kwa Joni. Yaani wote ni wale wale tu. Kasoro majina tu.
Lakini unaona bilioni 20 kweli zina tija hizi ndani yake ama ndo yale yale pesa inatajwa nyingi, lakini kwenye usajili watu mnakuja mnazingua baadaye?
Hiyo yote kwenye swala la usajili watu wanazingua kutokana na watu ambao wamepewa mwongozo kwa ajili ya kusajili. Unajua kusajili ni sehemu ambaye watu wanajua kwamba tumlete nani, nani achukue kiasi fulani na fulani achukue kiasi fulani. Sasa Tanzania tuna tofauti na vilabu vya barani Ulaya. Barani Ulaya meneja tu wa timu anakuwa kocha. Ndio anakuwa meneja ambaye yeye maana ndio bosi wao. Kwa sababu ndo anakaa na wachezaji mazoezini na kila kitu na kambini. Kwa hiyo ndo anakuwa bosi wa kila kitu. Lakini sisi kwetu meneja kama meneja anakuwa mtu tofauti na benchi la ufundi. Kwa hiyo unaona kabisa tuna utofauti. Kwa hiyo ndo tunaanza kupiga hatua siku hadi siku, kwa sababu huwezi kuniambia una jopo la watu 8, 6 eti kwenye usajili. Wote wa nini hao? Usajili ni mtu mmoja tu, mpe hiyo kazi. Lete mchezaji, lete hapa ofisini, mimi namalizana naye. Kama unavyoona upande wa pili kule nyuma mwiko, Engineer Hersi ndio anasafiri nchi zote kwenda kufuata wachezaji. Sijamuona Arafat Haji ambaye ndo makamu mwenyekiti wa klabu. Sawa, sijawahi kumuona akisafiri kwenda kufuata mchezaji. Kwa nini? Maana yule ametoka kwenye kampuni kaingia kwenye klabu na kawa kiongozi wa klabu. Kwa hiyo yule manake amekuja kusimamia rasilimali za klabu kwa upande wa tajiri, yani pesa zake azisimamia yeye. Anatoa mfuko huu anaweka mfuko huu. Huku yeye ndo kiongozi wa klabu, lakini kule ndo mfanyakazi wa bosi kwenye hiyo hiyo klabu. Kwa hiyo manake pesa zake zinakuwa salama, ndio maana hata mchezaji anaosajili anasajili yeye, hata mchezaji akidai anamdai engineer, anamdai Arafat Haji.
Kwa hiyo mpaka sasa Mnandi, mna ile bilioni 5 ya Jayrutty iko pembeni. Ukichanganya na hizi tatu na I mean ziko sita na tuseme kama sita na nusu hivi. Kama mna uhakika bilioni 10 nyie katika mwaka mmoja.
Tuna bilioni 11 na point.
Nje ya pesa ya Mo.
Bilioni 11 na point. Na hiyo bilioni 11 na point kwa hao masponsa wawili tu. Sawa, Jayrutty na nani? Na hao Betway. Lakini bado tuna wengine hapo wameingia mikataba na Simba, wapo pia wana pesa ya kutosha. Na naamini bado kuna mwingine pia ataingia mkataba na Simba muda si mrefu kutoka sasa. Timu iko daraja kubwa, iko nafasi ya 5 barani Afrika, sio jambo masiala. Na ndio maana hata wachezaji wanaofuata kwenye vilabu mbalimbali wanakuja kukimbilia Simba na kufurahi kwa sababu wanajua ni timu ambayo tayari imeshapiga hatua kwenye soka letu.
Kwa hiyo tutarajie usajili wa pesa kubwa msimu huu.
Ya, na alisema hata tajiri Kazami, nakumbuka pale aliposema kwamba katumia bilioni 87 ndani ya klabu ya Simba. Alisema kwamba tuna mipango mikubwa, nina mipango kwenda kuwa namba 1 barani Afrika, sio namba 5. Nina mipango kwenda kuwa namba 1 barani Afrika. Siwezi kuwa namba 1 kwa maneno, maana nimeweka pesa nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu. Kama ameweka pesa nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu, amezamilia makubwa, na kilichomuuma watu wamemchafua kwamba yeye hatoi pesa, ananunua wachezaji wa mafungu, kisa tu kwamba zile pesa anakupa wewe hapo. Sawa? Ukasajili wachezaji. Baadaye anatukana yeye aliotoa pesa, na kati sio alosajili. Pesa katoa yeye, lakini alosajili ni mtu ambaye kampa zamana. Anakuja anatukana nani? Alotoa pesa kwamba ananunua wachezaji wa mafungu. Alafu waliongea hivyo, bora wangekuwa watu wa upande wake. Sawa? Waliongea hivyo ni watu wa upande wa wanachama klabu ya Simba. Alafu ni wazee ambaye wana zamana kubwa kwenye hiyo klabu, na sisi kama sisi tunawaheshimu na kuwaamini, lakini mwisho wa siku wametoka pale wanatupinga sisi tunaotetea klabu, wanamkataa tajiri ambaye wanasema hatoi hela. Haya, kaja kajibu, katoa bilioni 87 aliyoitumia Simba, mpaka ile bilioni 20 ni imo katika sehemu ya pesa ambayo ameitumia. Haya, mpaka leo kuna kiongozi katoka kajibu kwamba kweli Dewji hajatoa hiyo hela, na wamemposti kwenye page ya klabu. Maana ile ni Simba Sports Club, ile sio ya Mohamed Dewji, ile page sio ya kampuni zake, ile ya Simba, maana ya kwetu. Kapostiwa mule, alichokiongea maana ni sahihi. Yeye kama ni sahihi, Hao viongozi wanaitendea haki Simba kweli? Ndio maana kaamua msimu huu sasa kuingia front mwenyewe. Yaani yeye ndo mwenyekiti wa usajili, wa kamati ya usajili. Lakini scout Fadlu Davids, tumeona kuna clip inatembea kule baada ya wale wachezaji wawili inavyosemekana washamalizana na Simba kutoka pale Mamelodi. Karudi tena pale kaenda kugonga mlango kwa bosi wa Mamelodi. Anataka wengine mule ndani. Inasemekana anamtaka yule Marcelo aende yule. Yule mtu yule Mchile yule. Mchezaji gani barani Afrika namba 1.
Bilioni za kutosha zimemwagika pale.
Nisikilize basi. Mchezaji namba 1 gari barani Afrika yupo Mamelodi Sundowns kwa takwimu ambazo zimetoka msimu uliopita. Sawa, mchezaji namba 2 yuko National Ahly. Na Simba ndio wamegonga hodi hapo kumtaka Marcelo aende. Taarifa nilizokuwa nazo ule mlango alogonga tena Fadlu Davids. Si umeona ile clip anagonga.
Mnandi, pesa mnazo mengi mpaka hivi sasa kutokana na wadhamini ambao wameingia makubaliano na klabu yako. Kwenye swala la usajili, tutoe pembeni swala kwamba hamna pesa za kutosha. Ikitokea msimu ujao baadaye tena mnaanza kupiga kelele, sasa mtakuwa mnalalamikia ni uwekezaji wa bovu usajili, kwamba viongozi wa scouting ndio wanakosea, ama mtasajili kuhusiana na swala la pesa tena?
Naomba unisikilize kwa makini ili hata Watanzania na wadau wa soka wote ambao wananikubali kwa sasa, na mimi niwapongeze. Niko pamoja na nyinyi, kikubwa kutuombea dua tu, kwa sababu vita tunaopambana naye sio ndogo. Nilisema hii vita ya Ukraine na Urusi sio ndogo. Sawa, pamoja tunatetea maslahi mapana ya klabu yetu, lakini kuna watu wanatetea maslahi yao mapana ya wao kama wao, yani wamejitengea kifungu fulani, yani kama siafu wanapokuwa kwenye maji. Siafu wanapokuwa kwenye maji awe mmoja mmoja wanakusanyana. Yani kama kuna ulimbo unawakamata wanakuwa kundi zima pamoja. Wakienda wanaenda wote, wakirudi wanarudi wote. Yani ndo viongozi wetu wamejitengea kipande chao. Kwa hiyo sisi tunapotetea maslahi mapana ya mashabiki na wanachama wa Simba, wao sio wanatushukia saizi. Wanatukalia vikao kila siku. Mara wasiwafungie au tuwape ambushi yoyote. Saizi vikao vinaendelea, lakini hii kumana kumuona tajiri kwa mara ya kwanza ndani ya misimu 8 hii anaingia front. Wewe kusikia Dewji anaingia front kusajili?
Hapana.
Ushawahi kusikia?
Yes.
Kwa nini? Kitu gani kimemsukuma?
Kuna watu walikuwa wanawatumia.
Hao walikuwa wanamtumia manake wamemchafua. Ina maana mpaka unaona wale wazee pale wameenda kuitisha ile press. Sawa? Magomeni nilipo mimi walikuitisha press kasoro sehemu. Sawa? Na kwenda kusema tajiri hatoi hela, tajiri ananunua wachezaji wa mafungu.
Lakini
Manake wale kuna mtu kawatuma.
nakurudisha nyuma kidogo. Nakumbuka tajiri wenu alisemaga amechukuaga Simba kwa bilioni kama 24 kama sikosei hivi. Amewekeza hizo pesa kwa muda mrefu, lakini Betway yeye anawekeza kwa muda wa miaka 3, then pesa ndio ile ile, alafu bado mnasema kwamba Mo mnazidi kumkumbatia. Huoni kama kuna mushkili hapa?
Kwanza nataka Watanzania watambue Mo ametoka wapi na Simba. Sawa? Au sponsor wote unaona wanakuja ndani ya Simba. Kwani miaka yote hao kampuni za kubeti duniani kote si zipo huko? Kwa nini Tanzania zionekane ndio zimekuja sasa hivi kuwa na nguvu na kutaka kuwekeza kwenye vilabu? Kwa sababu gani? Maana tayari wameiona Simba ni timu ambaye ina daraja kubwa. Hata ukiangalia hawa SportPesa wameanza kuwadhamini nani na nani?
Simba na Yanga.
Sawa? Na waliopata mafanikio kwenye mkataba ule ni timu gani? Wa SportPesa mpaka sasa.
Simba na Yanga zote.
Simba walipata mafanikio makubwa kwa sababu kipindi kile Simba wanafanya vizuri muda wote, wanachukua pesa zake kimataifa, wanachukua pesa ndani, wanachukua pesa.
Kwa hiyo Mo timu yenu mmempa nyie kama charity.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi kwanza sisimami hapa kumtetea tajiri wala kutetea viongozi ambaye sio waadilifu ndani ya klabu. Naomba unisikie kwa makini. Na maana hata chuki inayoendelea, kuna watu wanahisi kwamba sisi kuna sehemu tumetumwa tutetee upande wa mtu ambaye anatoa pesa kuisupport Simba. Si hatuko hivyo brother. Mimi yoyote kajikanyaga napita naye. Nilishawahi kusema Dewji alitangaza msimu uliopita akiwa Dubai. Alitweet kwamba yeye ameinunua Simba na nyinyi mnajua 24.
Kwa bilioni ngapi? Kwa bilioni ngapi? Sasa 24 ndo kainunua.
Nisikilize basi. Alitamka akiwa wapi? Dubai. Mimi hiyo wakati anatamka sikuwa Dar es Salaam, sema harakati zangu za kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Nilikuwa nje ya Dar es Salaam, kwa hiyo nilishindwa kufanya vipindi kwa sababu nilikuwa sipo, ile nitaka nipite nalo. Lakini kwa sababu ya Musa unaona Firauni alokuja kujijibia ile ni mtu huyu mmoja, alafu alojibu lile jambo sio kiongozi alochaguliwa na wanachama. Alojibu ni secretary yule mfanyakazi ambaye leo yupo kesho hayupo, msemaji Ahmed Ally. Baadaye ndio msikia Dewji kabadilisha maneno. Baada ya yale kaika maneno mengine, sikuwa na maana hiyo. Kumbe alikuwa na maana gani? Sawa, ile alitekenya nyaya. Unajua hata kama wewe unafanya biashara, yeye mfanya biashara siku zote lazima awe mjanja. Hakuna mfanya biashara boya. Huyo ukimwona boya sio mfanya biashara. Huyo yeye anafuata mkumbo. Wewe ununue kitu 10,000 kauze 10,000. Hiyo itakuwa biashara au unagawa? Yaani wewe unatunza hela yako, huuzi. Anauza akinunua kitu 10,000, kuna mwingine anaenda kupata 30,000 hicho cha 10,000. Sawa? Mwingine atafuta shilingi 2,000 ili apate thawabu, hataki kupata faida kubwa sababu haiendani na utaratibu. Lakini ndio nisikilize sasa, ndio kuna kutolea mifano hiyo.
Basi ndo nakuulizaje Mnandi?
Tajiri yoyote sio boya. Tajiri anataka hela, akikuta watu mliowapa zamana wasimamie, wamelala, mnamkuta asubuhi na mapema hayupo, kashapita na vitu vyote. Sio, umeelewa kwa makini? Lakini watu wasichokijua, mashabiki wasichokijua wa Tanzania, sizungumzie Simba hata upande wa pili. Sisi wana Simba na watu owners, sisi ni watu ambao kwanza tumepita shule.
Sawa eh? Sisi tumepita wapi? Shule. Hata kama mtu hajafika form 4, hata akisoma madarasa haya mawili, anampoteza mtu ambaye kaenda mpaka chuo, ana degree zake. Kwa sababu tuna uelewa mkubwa sana wana Simba. Kwa sababu gani? Huo mchakato wa mabadiliko unauona hapa leo hii, tukiujaji, mchakato hujakamilika. Simba hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa katiba hii ambayo tunaitumia sasa hizi. Simba hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi. Niulize kwa nini?
Swali langu mimi bado hujalijibu.
Niulize kwanza nitakujibu.
Sawa, kwa nini?
Hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa sababu moja. Simba mchakato haujakamilika, haiwezi kuitwa bodi ya wakurugenzi na kati kampuni bado haijaanza kazi. Maana ya bodi ya wakurugenzi maana kampuni ishafanyaje? Imeshaanza kazi, ndio inaundwa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kwenda kusimamia hiyo biashara. Ina maana ni Simba Company Limited. Mpaka sasa bado inaitwa Simba Sports Club. Haijawa Simba Company Limited. Kwa hiyo ile bodi unaiona pale ile. Ile kwetu bado tunasema ile wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa sababu gani? Bado biashara haijatimia. Mimi leo bado naitwa mwanachama klabu ya Simba, lakini kikanuni na kikatiba sitaki kuitwa mwanachama wakati tayari bodi ya wakurugenzi inafanya kazi. Mimi natakiwa niitwe mwanahisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama transformation ikikamilika, Mo Dewji ataongeza pesa pale?
Naomba unisikie kwa makini. Hiyo katiba hiyo walioiharibu ambaye saizi watu wapo wanawatetea, mimi namkanyaga kila siku try again. Mimi huyo nakaa pale pale kwenye msumari namgongelea. Huyo kaharibu katiba afu karudi upande wa pili kuwa na tajiri. Saizi tayari mbivu na mbichi haziwivi yeye na tajiri. Moto kule unawaka. Na ndio maana saizi kaingia front mwenyewe anasajili. Kashamgundua. Sawa eh? Kashamgundua kwamba haziwivi na ndio maana kaingia front mwenyewe. Kwa hiyo hii bilioni 20 iliyowekwa kwa ajili ya kutaka kuwekeza, hii bilioni 20 hajaweka Simba. Aliitisha mkutano, tena ulikuwa live kwa vyombo vya habari vyote na Azam TV. Alisema hela nimeitoa hii hapa bilioni 20 na iweka benki maalum. Wote hiyo nani mfifuatilie ipo. Nimeiweka benki maalum, kampuni imeshakamilika, biashara inaanza Simba. Nitaitoa huku, nitaiweka Simba Company Limited. Kweli si kweli? Leo katika hizi hela ambaye kaziorozesha juzi bilioni 87 na sehemu ya hiyo bilioni 20 kaitaja kwenye matumizi yake. Hayo hiyo kaitumia nani? Na hela umesema umetoa mfuko huu umeweka mfuko wa nyuma. Hiyo hela Simba umeipataje? Maana inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu hapo Simba kati ya viongozi hawa kasaini nao mkataba. Kwa hiyo mao inaonekana kwamba muda wowote tunaweza ukasikia tunatangaziwa kainunua Simba. Kwa sababu kaongea katumia bilioni 87 baada ya kuchafuliwa. Atoe hela ananunua wachezaji wa mafungu. Sijamuona kiongozi yote wa klabu ya Simba mpaka leo atoke kwenye vyombo vya habari apinge lile kwamba bwana kweli huyu mtu hajatoa hiyo hela. Au adhibitishe bwana kweli katoa hiyo hela. Leo comment hizi hapo. Sasa tukasema viongozi wetu kweli? Lakini mpaka leo wako kimya. Je, sisi tumechagua viongozi wakawe mabubu au tumechagua viongozi wakaisimamia taasisi? Hiyo inatupa mashaka makubwa.
Nani mbona bado na nyie hamuhoji kuhusiana na ile ahadi ya Jayrutty kwamba mchezaji ambaye mnamhitaji kwa upande wa wanachama yeye ataingia sokoni kuwaletea? Na naona kelele nyingi kwa upande wenu mnamhitaji Feisal Salum Abdallah, lakini naona bado mpo kimya katika hili.
Umeuliza swali zuri sana brother. Ndio maana kwamba sisi tunajielewa. Kwani wakati anaahidi sikatamka kwa kinywa chake kwamba nimeingia mkataba na Simba wa miaka hiyo hapo mitano kwa mkataba wa bilioni ngapi? 38, si ndio? Lakini kila mwaka nitakuwa natoa sehemu ya huo mkataba wangu bilioni 5, si ndio? Si ndio? Lakini kuna sehemu ya ziada takuja, si nitajenga sijui swimming pool, hostel, si na nini pamoja na viwanja kwenye huo mkataba bilioni 38 kama unafuatilia mazungumzo yao, si ndio? Lakini pia kama haitoshi, kwa msimu wa kwanza nitatoa bonus ya kusajili mchezaji mmoja professional player, sio local player, professional player, maana mchezaji wa kigeni. Hakusema mchezaji wa ndani. Lakini sisi tumekuja, kuna mapindi tulisema tumalizie Feitoto, usiende mbali huko huko, mwachie tajiri huko, atafanya yote huko. Wewe sponsor.
Tunakuona yuko tayari kutoa zile bilioni 2.5 pale.
Ndio maana iko nje hiyo, hiyo ni bonus, hiyo anatoa ni bonus, haipo kwenye mkataba hiyo ya mchezaji. Na akasema kwa gharama yoyote Ni bonus.
Hata uwanja ni itakuwa bonus.
Haipo kwenye mkataba ule wa bilioni 38 kama umefuatilia vizuri. Hiyo ni bonus. Ina maana swala la uwanja hiyo ni bonus. Sio tena baadaye anakasemu ana noti na dai. Tukubaliane hapo. Kaingia hapo Betway. Anaweka bilioni ngapi? Bilioni 20 miaka mitatu. Mkataba, maana miaka mitatu ikisha atakuwa ingiza hela nyingine. So hii sio atakaa milele miaka mitatu. Maana kuna makubaliano yameshapita. Hivyo swala la mchezaji kaongea mwenyewe na viwanja na nini. Hiyo ni bonus. Iko nje ya mkataba wake. Tunachokitaka sisi huyo mchezaji sasa asipate shida. Tajiri kaingia sokoni, tajiri kashakasirika, tajiri kashalewa, anafanya kazi sasa hizi. Hao madalali wote sasa wanapiga debe kwenye vituo vya daladala huko. Kote ukipita utawakuta huko wanapiga debe. Hawasajili mchezaji tena. Wao wasubiri tu bwana, hela hii inaenda sokoni kanunue mboga lete hapo. Ndio kazi iliyobaki kwao pale Simba Sports. Lakini sio kusajili mchezaji tena. Hawana kazi Simba. Kwa hiyo tunamuomba na yeye sasa, sawa? Huyu Jayrutty anunue Feitoto, amalizane na Feitoto. Kwa sababu sasa hivi tulizokuwa nazo za ndani pamebaki sehemu ndogo sana. Kama ni mtu sharika amebaki kwenye kiini. Maliza hapo kona hiyo.
Nataka kasema kumpata kwenu nyie mpaka muipeleke ile bilioni 1 Young Africans.
Hivi nikuulize swali, unajua kuna watu wanapotoshwa potoshwa tu.
Mkataba mnapokubaliana na timu moja ambaye mmeuziana labda mchezaji, akiuzwa sisi tutapata kiasi fulani atapoelekea sehemu fulani. Ule mkataba haiuzi ile klabu na kuja kununua mchezaji. Ule mkataba unahusiana na timu ambaye mlikubaliana kumtoa mchezaji kwenye klabu yako kwenda kwenye klabu nyingine. Sawa? Sio mimi nakuja pale eti niambiwa bali unipe hela mimi nyingine upeleke sehemu fulani. Huo mkataba huo haupo blaza.
Lakini umemsikia afisa habari wa Azam alivyosema.
Nisikilize kwa makini, huyo nyuma mwiko.
Zaka za kazi alisema
Huyo ni nyuma mwiko, naomba nisikilize kwa makini. Faisali atapokuja Simba ndio mchezaji atatumia gharama kubwa ya usajili kwa mchezaji wa ndani kwa mara ya kwanza toka ligi ianzishwe 65.
Baada ya nyie kuilipa Yanga bilioni 1.
Kama oya, usinipeleke huko, naomba unisikilize. Hata wakiwa bilioni 3 wanapewa nyuma mwiko. Sisi hiyo haituhusu. Sisi tunakuwa tumetoa hela Azam. Sisi hatutoi hela nyuma mwiko, sisi hatusajili mchezaji nyuma mwiko. Leo ukiulizwa mchezaji Feitoto ni mchezaji wa timu gani, unaweza kutaja nyuma mwiko?
Sasa Zaka sikasema
Nijibu wewe, sio Zaka. Zaka si binadamu kama wewe.
yeye ndo mwenye kitengo cha habari pale Azam.
Kwani Ally Kamwe si alisema anacheza mechi ya kimataifa na wale nani MC Haji asema anafuta na tishu tu. Alifuta na tishu, alifutwa yeye pale. Kwani yale maneno yake alitimia? Tusikae kwenye maneno ya watu, hiyo ni propaganda. Watu wanaishi kwa propaganda kama issue ya Soa inavyo trend ile. Anapostiwa Mchemba kwamba Mchemba kakaa na Dewji, wamekubaliana wanatoa mchezaji kwa hisani. Wewe inakuingia akilini? Mchezaji ana mkataba na wamesema hawezi kutoka pale bila bilioni 2. Timu iko kimataifa. Leo mchezaji wao ambaye kafanya vizuri dirisha dogo, ambaye kabatu na wachezaji wamecheza mechi zote, wana goli sawa 13. Leo mtoe bure hata 100 na mkataba. Wewe inaingia akilini?
Si ni kweli mmepewa bure?
Usiseme ni kweli, nakuuliza wewe unakubali hilo au kila ninaoambiwa wewe una sawa tu?
Amesema afisa habari wa klabu husika Singida Black Star Hussein Masanza.
Nakuuliza wewe. Mwanzo alisema huyu hawezi kutoka bila bilioni 2. Kwa nini baadaye anakubali kwamba huyu anaenda bure Simba?
Ni baada
Yale maneno yake katengua vipi?
ya mlezi wa timu kuridhia.
Yeye wakati anaongea kujua kwamba yeye sio mlezi wa timu.
Isa alizungumza kama
Subiri brother, ndio ujue kwamba hao watu wa mchongo wapo kwa propaganda. Wakati anaongea kwamba huyu hawezi kutoka bila bilioni 2, hakujua kama yeye sio mlezi wa ile timu. Aliongea Otasha alitoa wapi? Kwa hiyo usisikilize maneno ya wasemaji. Wasemaji wapo wanatetea ugali wao. Wanajua mashabiki tumefunga vitambaa vyeusi. Kila wanachotuambia sisi tunakubali. Mimi sio nyuma mwiko. Nyuma mwiko waambie chochote hapa. Sasa tuende kwenye shimo wanaenda. Sawa? Sasa tuende kwenye bwawa lenye moto wanaenda.
si ni kweli Soa mmepewa kama zawadi?
Wewe unaamini hilo?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Wewe usini, mimi nimekuuliza wewe hapa. Wewe hilo linakuingia akilini? Mchezaji ana mkataba. Timu iko imeshika nafasi ya 4 kwenye ligi, maana inashiriki shirikisho msimu ujao. Wewe mchezaji huyo mzuri na mkataba na wewe ukamtoe bure, maana ungeniambia kwa mkopo kidogo ningekuelewa, sababu mkopo ni sehemu ya maliziano ya vilabu pande zote mbili. Wewe utatoa nusu na mimi nitatoa nusu kwenye mshahara wake. Sawa? Si umeelewa? Hiyo ndo masuala ya mkopo. Lakini sio mkopo, hiyo ni bure kabisa hisani. Wewe unakubali hilo?
Lakini Mwigulu Nchemba na hiyo tabia ya kufanya hivyo, alimchukua Faisal Salum Abdallah akampeleka Yanga Free kabisa.
Ya hilo tunajua. Feitoto kasajiliwa.
Mbona hiyo mnakubali sasa?
Nisikilize sasa. Sasa si pipa na mfuniko. Kwani sasa hivi Singida hii iliyokuwepo sasa hivi Singida?
Ndio nakwambia mbona Faisal kwenda Yanga bure unakubali, Soa kwenda Simba bure unakataa?
Nakataa kwa sababu sisi hatuna udugu na nyuma mwiko, hatuna udugu na Singida, na ndio maana nakataa.
Wewe Singida ndugu yake ni nani?
Nani? Si nyuma mwiko. Kwani huyo mchezaji kaletwa na nani Tanzania? Huyo Soa kaletwa na Mwigulu Nchemba. Mchemba hapa anachofuliwa, anataka kuwekwa wewe pale mbele kama bendera ili watu wajue kwamba kweli kuna makubaliano. Wewe katika ile clip inayotembea ya Mchemba kavaa jezi ya kina Kagere, sawa? Unaipata ile jezi? Ile kina Meddie Kagere ile msimu ule ambaye alialikwa kwenye Simba Day. Kuna watu labda mpira hawafuatilii, wameanza kufuatilia jana. Yule alialikwa kama mgeni rasmi kwenye tamasha la Simba Day akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kabla sasa hivi kuwa waziri wa fedha, sababu Magufuli alimtoa kwenye ile sekta. Baadaye akarudi akawa waziri wa fedha. Yule alialikwa na Simba mgeni rasmi akakabidhiwa jezi, huwezi kukataa. Na kwa nini? Kwa ubinadamu yeye mtu wa mpira akaivaa. Kwa hiyo baada pale akaibua ile picha yake, baada ya Soa kukosekana kwenda Yanga. Kwa hiyo mashabiki hapa tunawafunika vipi ili wajulikane Soa hatukumtaka? Ndio ikatengenezwa story ya propaganda siasa ya mpira. Mimi nyuma mwiko nawapigia saluti 8. Wako vizuri. Mashabiki toka jana wanafurahi.
Kwa hiyo pale mmetumiwa bomba.
Nani?
Nyie.
Bomu la vipi kwa sababu kuelewa?
Kwa maana Soa kuja Simba.
Ndio nisikilize, ndio nakwambia nawapigia saluti kina Ally Kamwe, saluti kwao. Mashabiki wao washavishwa vitambaa vyeusi, washakubali coach kutoka jana. Mmepewa bure, mmepewa bure. Wanafurahi kwamba Simba kweli wamepewa bure. Kisa naonekana Mchemba kavaa jezi ya Simba na trend mtandaoni kwamba Soa kwamba mmekubaliana haya. Kuna picha yote inaonekana kwamba Mchemba kakaa na nini? Na nani? Na Tajiri Mo. Kuna sehemu muona wamekaa na Tajiri wanakubaliana kwamba mchezaji.
Sijaona Mnandi, sijaona.
Mbona tumemuona hapa Arafat Haji na wenzake, tumemuona Mzee Dalali, tumemuona Murtaza Mangungu akiwa na rais wetu kipenzi Mama Samia kule Chamwino. Picha tumeiona pamoja ya maliziano. Mbona yeye hatujaona hiyo picha maliziano kwamba kama ni hisani mchezaji anakuja kwetu bure?
Kwani lazima Mnandi picha zipigwe?
Nisikilize brother wewe. Huo uongo unatakiwa uwe wazi. Sasa hivi dunia kama kijiji. Watu hawajui hizi simu kubwa zimekuja kwa sababu gani. Hizi zimekuja kurahisisha majambo. Mwanzo tulikuwa tunatumia viswaswadu tu. Kabla hapo tulikuwa tunatumia mikonga ya ofisini.
Kwa hiyo unathibitisha mmemnunua Soa.
Soa kanunuliwa tena free agent. Soa leo hii muulize wewe Masanza, hiyo anaongea hapo. Tuulize Soa kaja Singida kwa mkataba wa miaka mingapi? Kuna sehemu walisema Soa kaletwa na nani? Na Engineer Hersi.
Na Soa friji lake aligandishi kasema kwenye mechi na JKT Tanzania walivyowafunga pale. Na tunamshukuru Engineer Hersi kama babangu, alimshukuru kwa kigezo gani? Kumleta Tanzania. Maana yake alimleta kampeleka kule kambini kwao kule. Akapikwa kule akionekana na umatemate. Atakuja wapi? Atakuja nyumbani. Na leo hii taarifa nayokupa kina Mkude kina Chama wote wanaenda Singida. Kwa nini hawaendi Azamu?
Kwa hiyo umeridhia Soa kuja Simba, si ndio?
Nsilizie kasema mchezaji mzuri. Mchezaji mechi 15. Kascore goli 13 kwenye ligi kuu. Huyo mchezaji wa kawaida.
Hamkawii nyie, mnani teknolojia hii.
Nisikilize basi. Nyuma mwiko nasikia oh, hana nidhamu. Morrison alikuwa na nidhamu. Mbona watu wamefunga Ramadhani siku tatu? Mzize kagomea timu ya taifa. Kamgomea nani? Hemed Morocco. Mtoto anaanza kufunzwa wapi? Si nyumbani. Maana kile inaonekana kwa wenyewe nidhamu hawana. Kwa hiyo walimkosa kwenye fainali kule, makubaliano yao yote. Sawa, baada ya fainali aende wapi? Aende nyuma mwiko. Kule Soa akapigana na Koplo Baka, akati kashapandishwa vyeo. Wewe pigana na mwanajeshi. Wewe unategemea kina kukuta nini wakati wewe hapa sio kwako? Wakamwambia bwana wewe achana na sisi, wewe mtukutu fai. Sasa yale maneno amemuuma. Kasema mimi mkataba ushaisha. Kwani wewe mimi umenileta? Wakili unanidai nini? Na mkataba umeisha. Mimi naenda ninapopataka.
Au Jayrutty ndio kaweka pesa kwa Soa?
Nisikilize. Sio kweli. Ndio yule anaenda Simba. Kwa hiyo wanatafuta story sasa ili wananyuma mwiko wasiumie kwa Soa, wafunikwe funikwe. Ndio ile sisitaki mbichi hizi za sungula katika chimba mpaka kachimba shimo pale. Anazirukia. Kama uzitaka mbona hujapita? Kwa nini ulichimba hapo kuzirukia uzipate? Kwa hiyo wasidanganywe mashabiki wa nyuma mwiko. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Sawa? Dunia iko hapa. Soa ni mchezaji free agent. Masanza, kama unataka kuendelea kuwa msemaji bora katika taasisi hizi, ondoka kwenye siasa za mpira. Ongea ukweli.
Mnandi mimi nimemaliza.
Mimi nina jambo langu la mwisho, hilo nimezungumzia kuhusu Jayrutty, kuhusu Betway na sponsor wengine. Sawa, lakini nina jambo muhimu sana ambaye hizo za chini ya carpet tumezipata bado nyuu kabisa za moto. Na mimi napitaga nazo kitu cha moto moto.
Tema bungo, tema bungo.
Za moto moto kabisa. Wana Simba ambaye tunaipambania klabu, ambaye hatumpambanii mtu. Tunajua tumeanzisha vita kubwa. Na ndio maana tumesema hii vita ya Ukraine na Urusi. Tunajua chochote ambaye kitatokea mbele. Sisi ni hiari yetu. Tumuombe Murtaza Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa klabu Simba. Sawa, tushai kuzungumza yeye ana kanuni za kibepari kuzuia mashabiki, anawatuma watu steward wazuie mashabiki ambao wamekata tiketi zao kuingia viwanjani. Hakuna katiba ambayo inasema kwamba yeye kama kiongozi wa Simba, mshabiki kwamba akiwa na tofauti naye yoyote akienda uwanjani atume watu wamzuie. Hakuna kipengele hicho kwenye katiba.
Bado mmemkalia.
Mpaka hapo tu kashaikeuka katiba, mpaka hapo tu. Ni kiongozi pekee ambaye kafanya tukio la ajabu hilo ambaye mimi linaniuma mpaka kesho kutwa.
Lakini Mnandi sikiliza basi.
Lakini pia subiri.
Kwani Mangungu si bado miezi 5 anaondoka kwenye nyadhifa yake?
Bwana mtu anabakisha siku mbili na anaondolewa. Wewe unasema miezi 5. Kocha mbona anaajiriwa miaka miwili kabla hajamaliza msimu? Nyuma mwiko wamepiga chini makocha watatu hapa.
Kwani msingekuwa wavumilivu mkasubiria miezi 5 hizi?
Kwa nini nyuma mwiko mbona hakuwa mavumilivu kwa makocha? Nao wamewaajiri wale, sio kumchagua.
Sasa mpaka mfanane na Yanga lakini
Subiri basi, tunaongea vitu viko wazi. Mara kwa unataka kutetea sehemu ambayo ina ubovu. Nyuma mwiko wamefukuza makocha watatu. Sio wamewaajiri, wamewapa hela. Mangungu sasa tumempa shilingi ngapi Simba? Tuulizane hapo tu. Yule kaajiriwa kapewa hela miaka miwili mkataba. Wameondolewa watatu. Si hasara ile? Yaani sisi tumekuchagua tu peke yetu tumekuchagua. Alafu tuambie eti kabakisha miezi 5.
kwani Yanga kwani wamefukuza kiongozi gani?
Sio kiongozi.
Yanga wamemfukuza kiongozi gani?
Nimekwambia nini hapa? Makocha watatu wameondoka, sio wamewaajiri, wametoa pesa. Kwa nini wasiache mkataba wa miaka miwili miwili iishi?
Sasa Mangungu si mmemchagua nyie?
Ndio maana nimekuuliza. Haya, huyu tumemchagua na tuambia tusubiri miezi iishi. Tumemwajiri sisi Simba yule?
Si katiba inazungumza hivyo.
Hakuna cha katiba, hakuna katiba inayosema kwamba kiongozi asipotimiza matakwa, sawa?
Kiongozi ataondoka madarakani kama alivyochaguliwa awali.
Hii sio katiba ya siasa. Hii katiba ya mpira. Na mimi naomba kabisa huu utawala ukishapita tukielekea kwenye uchaguzi mpya, sawa? Hii katiba tunataka kiongozi tutakayempata. Jambo la kwanza, hii katiba ikabadilike. Mwenyekiti wa bodi atoke Simba Sports, lakini pia kikawekwe kipengele ambaye kikambana kiongozi ambaye anakuja kunadi sera. Awe mjumbe, awe mwenyekiti wa klabu. Kama hatotimiza katika vile sera zake, vipaumbele vyake, basi hata wiki asimalize, awe katiba imemhukumu aondoke. Tena tungekuwa tupate shida. Mimi naamini kwa sababu sisi ni waelewa, ni watu ambao tumepitia kidogo darasani, tutaenda kulifanyia kazi kwa viongozi ambao watakaokuja hiyo mwezi wa kwanza kwenye uchaguzi. Naamini tutaenda kufanya hilo jambo kubwa. Kiongozi ataingia madarakani akasimamia katiba hii iwe na kipengele cha mjumbe au mwenyekiti wa klabu kiwepo kwenye katiba. Sababu hii ni katiba ya klabu, tunaweza tukapanga leo tukaibadilisha, tukaweka vitu tunavyovitaka sisi. Mwenyekiti wa bodi arudi Simba Sports, lakini pia wajumbe au binafsi na mwenyekiti wao kama atashindwa kutimiza matakwa yake aondoke madarakani kupitia katiba hii. Maana ndio inatusumbua hii. Katiba inanibana, katiba inaniambia nimalize madaraka. Hii sio katiba kusema malize madaraka, lakini hiyo jambo langu nataka kunififisha hapa. Sawa? Mangungu kuna taarifa tunazo mpaka sasa. Waliomba mkeka kupitia grupu letu baada ya press yetu ya mwisho kujua nyuma yetu sisi kuna nani. Ahmed Ally ule mkeka kuna mtu alimuomba akavujisha siri kwenye kundi letu.
Wakagundua kwamba kuna Azim Dewji ama?
Hapana, yani ndio malengo yao, walijua kuna Azim Dewji Au Mohamed Dewji mwenyewe yupo labda nyuma yetu. Lakini ukiangalia mapambano yetu, sisi hatumtetei tajiri, tunamtetea pale ambaye kafanya mazuri. Kwenye mabaya yake viongozi watakiwa watoke wasimame ili wamzungumzie, ili sisi tukae na wao. Wao wasemi mpaka leo.
Kama nyuma kwenu hakuna mtu, inakuwaje mnaita press kwenye mahoteli makubwa kama yale, mnaita waandishi wa habari kama wote?
Kwani mpaka leo hii Simba wamepata tuzo ya mashabiki bora. Unajua wamepata tuzo ya mashabiki bora kwa sababu gani? Ya kuingia bure viwanjani. Msimu uliopita huu, kiacha huu wa ligi kuu, nyuma mwiko ndio waliongoza kwa kujaza viwanja. Takwimu ya ajabu isiyo kuiona duniani. Nyuma mwiko ndio waliongoza kujaza viwanja katika mechi zao, lakini hela wamepata Simba. Wewe kuona hiyo? Yaani mtu anaongoza kwenda kununua bidhaa bora sokoni, lakini ndo kapata hasara. Wewe kuona?
Tafsiri yake nini?
Yaani mtu alienda kuokota okota ndo kapata faida.
Maana yake ipi hiyo?
Hujajua hapo? Maana wao mashabiki wao walikuwa wanaingia bure, ndio maana hela waliopata ndogo. Sisi mechi zetu zote zilikuwa za hela. Ndio maana tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi mashabiki na wanachama tuna pesa, na hata hizo press tunazozifanya nyinyi baadhi ya waandishi, press ile ya kwanza tu wamekuja wakaniuliza, nyinyi nyuma yenu kuna nani? Mbona media zote mmezikusanya? Sisi nyuma yetu kuna watu wana hela zao kama wote, wanachama wengine washabiki wa kawaida tu, wanapenda timu yao, wengine wapo ndani, wengine wako nje ya nchi, wanaifuatilia Simba na wanapenda, wanachefuka na hivi vitu hawavitaki.
Ndio wanawatuma mkauseme uongozi.
Na mimi naomba nisikilize basi. Mimi ligi mechi ilivyoisha tu pale kwenye dabi nimeongea pale pale. Sasa ndio nimetumwa na nani? Kama uongozi wa siku ile ya mechi na tumefanya mahojiano. Nilitumwa na nani? Sisi hatutumwi blaza. Sisi sio jini sisi, sio binadamu. Sisi tunaona kinachoendelea. Mimi mwanachama nimekata kadi sio kwa ajili ya harusi. Kitchen party, send off. Sawa eh? Mimi nimekata kadi ya wanachama kwa ajili ya kuweka viongozi sahihi kwenye taasisi, lakini pia nikajaji maendeleo ya taasisi yangu nilikokuweka. Hiyo ndio mamlaka ya kadi. Sio tu umepata kadi ukilipia kadi yako ya wanachama ndio umemaliza haki zako za wanachama. Sio hizo blaza.
Tumalize mna.
Haki za wanachama ndio hizi. Kwa hiyo hili neno nataka kuliongea wewe unalifunika funika. Mumtaza Mangungu. Mumtaza Mangungu. Tunakuomba chonde chonde. Taarifa yako tunayo, ukiacha mkeka uliovuja kupitia msemaji wetu Mediani na nishampa onyo ishapita. Narudi kwako tena. Kanuni ya kibepari unaokuja nayo, achana nayo. Achana nayo kabisa. Taarifa zako tunazo. Kwenye grupu letu tayari ushaanza vitisho, ushaanza kutuma watu kwa ajili ya kumpeleleza Dr. Mo anapokaa, kumpeleleza Dr. Mo anapokaa ili umchukue umpeleke polisi. Taarifa zimetufikia kwenye grupu letu. Tunakuomba kwa nia njema kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu. Hatupo kwa ajili ya kuchafua taifa hili kwenye amani. Tupo kwa ajili ya amani. Hatujai kufanya maandamano hata siku hii. Tunajua tunaenda kikanuni na katiba ya nchi. Hatujakeuka katiba ya nchi. Na ndio maana tulimuomba mama kwenye hili aliingilia tusaidie. Hakuna sehemu tuliosema kwamba sisi tutafanya maandamano. Au kuna sehemu tumesema tutafanya maandamano katika presi zetu zote.
Huna.
Kuna sehemu tumesema tutachafua amani ya nchi.
Mlisema maandamano lakini.
Kuna sehemu tumesema tutachafua amani ya nchi.
Maandamano mlisema Mnandi.
Maandamano watu walisema sio kwenye presi ile. Watu walisema mmoja mmoja.
Ile ya kwanza.
Ngoja, kuna maandamano ya amani. Sawa? Kuna maandamano ya amani. Unayajua maandamano ya amani?
Kumbukumbu unidanganyi hapa.
Nisikilize basi. Kuna maandamano ya amani, lakini kuna maandamano ya ushari. Hizo ni maandamano ya aina mbili. Sisi tulitaka kulifanya hilo, lakini kwa sababu tukajiongeza, tukafikiria, tukaona hii haina afya kwenye hili jambo. Pia tulikuwa tuna wazo lingine pia, ikiwezekana tugomee kwenda hata kwenye mchezo wa Simba Day, tugomee hata kununua vifaa ambavyo vinahusiana na klabu yetu, lakini tukajiongeza, huyu Mangungu leo yupo, kesho hayupo. Hii Simba ni ya kwetu, kwa nini tuyafanye hayo?
Ombe gairi.
Sisi huyu tunampush, atatoka tu Simba. Sisi vifaa vinavyohusiana na Simba tutanunua kwa sababu ni vya klabu yetu. Kwenda uwanjani tuna maamuzi yetu, tuende au tusiende, kwa sababu hamna mtu anaweza kutuzuia. Sawa eh? Kwa hiyo tumeamua kuangalia maslahi ya hawa sponsor wetu. Leo kaingia huyu nani? Betway. Kama sisi tunahamasisha kitu kama hicho, tujiulize basi. Maana sponsor atashindwa kuingia Simba, maana Simba ataendelea kuumia. Kwa nini tukubali eti Simba iumie kwa sababu ya mtu mmoja? Kwa hiyo tumeamua kuitetea klabu yetu. Angalia sisi tulivyokuwa na discipline. Kuna mtu nimemsikia juzi, oh sijui kuna watu tunamwambia Jeruti adili nao kwa sababu wakamate adili nao nani? Yeye kaingia mkataba na sisi. Sikaingia mkataba na viongozi wa klabu ya Simba. Hao viongozi walioingia nao mkataba wamechaguliwa na nani? Sisi wanachama. Sisi wanachama kama hatujanunua bidhaa zake, hatutaki kwenda uwanjani. Yeye anatushtaki mahakama gani?
Wanachama ambao hamna kadi.
Uwe na kadi usiwe na kadi. Kwani wananunua tiketi, wananunua jezi, ni wanachama wa Simba tu. Kuna wengine wana kadi za Simba, hata jezi wanunui. Msimu mpaka unaishi. Lakini kadi anayo. Yaani kununua kitu ni utashi wa mtu, ni mapenzi ya mtu, halazimishwi. Wewe kuna mtu kati wa Bakola hajanunua jezi ya Simba msimu? Yupo. Kuna mtu kalazimishwa kwenda uwanjani kati wa Bakola? Yaani ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo sisi furaha yetu Kwenda viwanjani kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tumeamua kwenye press zetu zote hakuna sehemu tuliohamasisha vurugu. Tunamuomba Murtaza Mangungu. Hiyo habari ya kusema si anamtafuta Dr. Mo, sijamkamate ampelekee polisi. Jambo la msingi tu akitaka kufanikiwa. Polisi kwa sababu ni sehemu ya kumlinda mwanadamu, kumlinda Mtanzania na mali zake. Ndio kazi ya polisi. Na vile vimejengwa kwa ajili yetu. Si hatuogopi polisi. Yeye akitaka kufanikiwa kwenye hii, kama kashashindwa kota anashika anaanguka. Yeye aje atuteke. Majina yetu si yamevujishwa yapo kule.
Shukrani sana Mnandi.
Naomba unisikilize. Sijamaliza. Aje atuteke ili tuende sehemu isiyojulikana. Lakini swala la polisi, mimi nitajua nimewekwa Central, nimewekwa Stakishari au nimepelekwa kituo kingine chochote. Watu watakuja watanitoa tu, watanitolea zamana. Maana hapo ataenda kuongeza moto. Baada ya kupunguza moto ataenda kuongeza moto, kwa sababu mimi nimekata kadi ya wanachama. Hakuna sehemu inayosema mimi nisidai haki yangu, nikidai haki yangu nipelekwe polisi. Hakuna kwenye katiba ya Simba. Kwa hiyo manake yeye baada ya kunini kupunguza moto anauchochea moto. Bora tu kwa nia njema tu ajiuzuru, aweke koti pale, akaangalia maisha mengine. Wakati anaomba kula hakuna sehemu alikosema kwamba mimi mkizingua mimi nitawapeleka polisi. Hakuna kwenye vipaumbele vyake. Kwa hiyo tunamuomba kwenye hilo kwa nia njema kabisa.
Ajiuzuru.
Hilo swala la polisi asijaribu, kwa sababu labda watu wanawategemea yeye. Sisi tuna watu kwenye hiyo nchi hii au ambayo wapo kwenye vitengo hivyo wengi pengine kuliko alikuwa nao yeye. Asijione kwamba alikuwa kwenye ubunge yeye, manake kule ana watu wakubwa, sisi hatuna. Simba ina watu wengi wakubwa wamekaa kimya, sio kwamba hawaoni haya maovu yake, wanayaona nao hawayapendi. Shida kubwa hawezi kutoka kama hapa wakasema. Kwa hiyo asijiamini kwenye hili.
Shukrani sana Mnandi.
Tunamuomba, nisikilize basi, usipende kunikatisha. Tunamuomba Mangungu kwa nia njema tu. Hayo Simba hii kwenye lile jambo hayupo Dr. Mo tu. Nipo mimi, yuko Mzee Malinyi, wapo kina Hansi, wapo wengi tu kwenye lile group. Akitaka kutukamata, sawa, asije kumtafuta Dr. Mo peke yake, atutafute sisi wote. Ili jambo sio la Dr. Mo, ili jambo la Simba. Yeye manake akinikamata mimi, kaikamata klabu ya Simba. Afu aone kitakachoenda kumkuta mbele ya safari. Mimi namtahadharisha tu, aachane na habari za polisi. Sisi hatuogopi vitisho. Ndio maana tumeamua kwamba aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo hatuogopi kinachoendelea.
Ndio ulichokimaanisha hapa kumbe.
Aluta continue, hili ni jina la tawi langu, shamba ninalolianzisha wilaya ya Kisarawe. Sawa, sio labda nimeandika leo tu. Polini, Kisarawe polini, unaleta zizeaka. Kwa hiyo Mangungu tunakuomba kiongozi huyu, jiuzuru mapema. Naona kila sehemu ushashindwa, unataka kutumia nguvu. Ubepari bwana huo utakuponza. Sawa? Simba utaiacha huku, utakuwa na manunguniko. Jiandae kuachia koti mapema, lakini habari ya polisi, habari ya nini? Sisi hatuhitaji kwenye mpira. Tunakuomba chonde chonde. Wakati unaomba kula hukusema kwamba mimi nitampeleka mtu polisi. Tunakuomba achana na hiyo habari. Kama ulikuwa na malengo hayo, sababu taarifa tumezipata, Dr. Mo mwenyewe katuambia kwenye group kwamba mimi natafutwa, kuna watu wanakuja nyumbani kwangu kuniulizia. Kwa hiyo tunakuomba kama huo mpango ulikuwa nao, achana nao. Huo mpango utaenda kuchochea moto.
Shukrani sana.
Asante sana.